Waheshimiwa, hatuwezi kufanya ovyo ovyo tukachukua tu tukabeba tu haraka haraka au nini. Ijumaa ndio barua imekuja. Nimesema kwa maana ya kusema, nimesema barua tu imekuja. Kwa hiyo sijasema ni wajumbe halali. Wajumbe ni ambao wameshaapishwa kuwa wajumbe halali wa jiji la Dar es Salaam na ni ajenda ni kamili. Inakuja kwenye kabrasha.
Asante kwa ufafanuzi huo, na nadhani waheshimiwa wajumbe mmeridhika. Mheshimiwa
Haya ndio majina ambayo wajumbe wake watapiga kura kuchagua naibu meya.
Vizuri. Msituchokonoe.
Mheshimiwa Halima,
Tumesubiria hapa. Sikiliza mwenyekiti. Haya unayotaka wewe.
mawazo yako unatakaje sasa?
Nisikilize. Kanuni zimevunjwa, unaruhusu kanuni zivunjwe. Uchaguzi unaendelea. Amekuja hapa kupiga kura na kuishi. Sasa kama mkurugenzi amekuja hapa, ana mtu wake ameshinda kwenye koti, atuambie tuondoke. Tusifanyeni watoto hapa.
Tuache kupiga kura.
Tupige kura, leteni box, shida ni nini?
Leteni boksi mbele. Na unajua mkurugenzi, swala la kuweka boksi hapa ni kuangalia kura itumbukizwe moja.
Hayo ni makubaliano.
Sasa pale watapiga pale kura wataleta hapa.
Hata
Haya, mwanasheria unasemaje?
fanya hivyo hivyo.
Mpeni hiyo mic hapa.
Box alihitaji.
Wekeni hapo boksi. Wekeni boksi hapo. Sawa. Sawa.
Watupe hii meza bwana kama
Wekeni hapo chini. Ya, hapo hapo. Sawa. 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 Jamani, boksi hili mnaliona lipo wazi eh? Haya. Sasa sawa. Sawa. Sasa Mheshimiwa
Mheshimiwa, ndio maana mpe mwanasheria aseme. Ndio maana nakwambia mimi ndio msimamizi wa uchaguzi.
Mkurugenzi, shida iko wapi? Tunaharibu uchaguzi huu.
Naibu Waziri Mheshimiwa Ndugulile, sasa na wewe karibu. Busara zako sasa, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nafuatilia
Na naomba mjue anaongea ni serikali, kwa hiyo huenda atakuja na majibu ambayo atatoa, tutapeleka sehemu nzuri. Twende bwana Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia mjadala kwa kina na kikao chetu kimeanza takriban kama saa 5 hivi, saa 4, sasa hivi tunafika saa 8 kasorobo, masaa 4, lakini kumekuwa na mjadala mzito mpana na sisi wote tunajua tunahitaji kudumisha, lakini kitu ambacho nakiona hapa, mjadala wetu haina na inahatarisha hata ile hali ya mshikamano na umoja ambao tuliokuwa nao.
Saa 4.
Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nije na hoja tofauti kidogo na wenzangu wote. Nilikuwa nafikiri kwamba mjadala huu na hichi kitu ambacho tunakifanya hiki leo hapa tukiahirishe kwanza, ili tuende tukajipange vizuri, turudi kuja kufanya uchaguzi katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki. Hoja yangu ilikuwa ni hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naibu Waziri Afya, Jinsia na Watoto amependekeza kwamba kwa namna anavyoona kwamba uchaguzi jinsi ulivyo sasa, anaomba tuahirishe hoja yake Mheshimiwa Ndugulile. Sawa, wote wameunga kwamba tuahirishe uchaguzi huu mpaka siku nyingine. Na mkurugenzi, kwa maana hiyo sasa, kwa maana hiyo mkurugenzi, uchaguzi huu umeahirishwa, na mkurugenzi sasa uende. Mheshimiwa Kubenea, ninapoongea mwenyekiti mimi ndio naongea. Mheshimiwa Kubenea naongea, mimi ndio mwenyekiti naongea na wewe unasimama. Nataka sasa kutoa hoja juu ya hoja.
Huyo mkurugenzi ameshaonyesha ana upande, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunataka twende mbele. Mimi nimekubali kwa nia njema tu. Mheshimiwa Ndugulile, asante sana mwenyekiti wetu wa Bunge. Umpe mkurugenzi, ameisikia hoja Mheshimiwa Ndugulile, amekubali kwenda kujipanga upya na anaturuhusu sasa huo utaratibu mpya, uchaguzi upya ufanyike. Hayo tu Mheshimiwa Meya. Akisha kusema hayo, sisi tuendelee mbele. Asante Mheshimiwa Meya.
Mkurugenzi karibu. Kwa hicho ambacho Mheshimiwa Kubenea anaomba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimekuambia ajenda inayofuata ni kuahirisha mkutano.
Kwa hiyo umekubaliana na Mheshimiwa Ndugulile maana yake.
Kama wajumbe wameafiki kwamba tuahirishe, mimi sina cha kusema.
Asante sana.